That this is God's heart toward us. I hope that when you pass through the valley of the difficulties and the shadow of death, you will not be like the Israelites who complained and grumbled and find a solution within yourself.
Basi kwa kukumbuka ya kwamba moyo wa Mungu kwetu sisi ni huu ambao nimesoma kwenye mistari miwili, natumai ya kwamba mnapopitia bonde la magumu na kivuli cha mauti maishani, basi musiwe kama Waisraeli ambao walinung'unika na kunong'ona kila wakati. Badala yake tafuta suluhisho ndani yako kwa kujichunguza.
Secondly, in order to become someone who finally rises, the second thing to do is to proclaim the realization that has been gained.
Jambo la pili la kukumbuka ni kwamba ndio kwamba ufanyike mtu ambaye hatimaye atainuka juu. Jambo la pili ni ukishajitambua, basi tangaza utambuzi wako.
Today's main scripture, verse 21 says, "But those who hope in the Lord will renew their strength. They will soar on wings like eagles. They will run and not grow weary. They will walk and not be faint."
Andiko la leo mstari wa 31 inasema, bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watakimbia wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia.
This is a proclamation.
Hiyo pekee vile ilivyo ndio tangazo unafaa kuwa nayo.
The Korean young man who finally got a job after 310 attempts succeeded not because of his own strength, but because he never let go of his trust in the Lord. Even after facing despair 309 times.
Nikirudi kwa mfano wa yule kijana mdogo Mkorea ambao niliwapa, alitafuta kazi mara 310, hatimaye akafanikiwa kupata. Na kupata kazi haikuwa ni kutokana na nguvu zake yeye mwenyewe, lakini ilitokana na imani yake kwake Bwana, kwa sababu alimtegemea Bwana hata kama alijaribu mara 309 na akakosa kufanikiwa.
Verse 21 says, "But those who wait upon the Lord will renew their strength, holding on to this promise." This young man proclaimed, "I will be strengthened. I will receive new strength. I wait upon the Lord God. Even though I have failed 309 times, I will try again." This is a proclamation.
Vile mstari wa 31 inavyosema ya kwamba bali wale wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya. Huyu kijana mdogo alishikilia agano hili na kisha akajitangazia na kujiambia ya kwamba nami nitapata nguvu mpya, nimeshapokea nguvu mpya, namtegemea Bwana, namngojea Bwana. Hata kama nimejaribu mara 309 nikakosa kufanikiwa, nitajaribu tena. Hivyo ndivyo alijitangazia.
Let us take today's scripture and proclaim it together.
Basi vile vile tuchukue andiko la leo na tulitangaze kwa pamoja.
Repeat after me.
Hebu rudia vile nitasema.
Those who wait upon the Lord,
Those who wait upon the Lord.
those who wait upon the Lord,
Those who wait upon the Lord.
you must proclaim boldly. The devil must be startled. You are declaring this to the world and to the enemy, the devil.
Nimesikia vile mnatangaza, hakuna ujasiri pale. Inafaa mtangaze kwa ujasiri, kwa sababu ukitangaza kwa ujasiri ibilisi atatetemeka, atatoweka, kwa sababu Tangazo hili linatangaziwa ulimwengu wa giza na ulimwengu wa adui ibilisi na shetani. Kwa hivyo lazima utangaze kwa ujasiri.
Let's do it again.
Basi tufanye tena kwa ujasiri.
Those who wait upon the Lord,
Those who wait upon the Lord.
those who wait upon the Lord
Those who wait upon the Lord
will receive new strength.
will receive new strength.
Will receive new strength.
Will receive new strength.
And after proclaiming, you must say Amen. Say Amen loudly, because this is a declaration.
Na ukimaliza kutangaza hufai kunyamaza tu na wengine wanalala wakishasema hivyo. Unafaa useme amina, amina ya nguvu, kwa sababu ni tangazo lako unatangazia adui.
Okay. Now only the men's mission members in this devotional service repeat after me.
Hebu sasa tuone wazee peke yake, wengine nyamaza kimya. Tuone wazee peke yake, mrudie vile nitasema.
Are you preparing? Okay. Only those who wait upon the Lord. Only those who wait upon the Lord will receive new strength. Will receive new strength. That person is me. That person is me. Amen. Amen. This is a proclamation. The Bible emphasizes the power of proclamation.
Na
And we see an example in Romans, where Apostle Paul faces despair within himself.
basi hilo ndilo tangazo na wasikie. Na Biblia inasisitiza nguvu ya kujitangazia, ikitupa mfano mmoja kwenye kitabu cha Warumi, pale ambapo tunapata Mtume Paulo akikumbana na hali ya kukata tamaa ndani yake.
Now, Romans chapter 7 verse 24 says, "What a wretched man I am, who will rescue me from this body that is subject to death?"
Mtume Paulo anatamka kwenye Warumi 7:24 akisema, ole wangu maskini mimi, ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti?
Paul, in his deep despair, cries out, "I am truly wretched. Who will rescue me from this body of death?"
Katika hali kama hiyo, Paulo ako katika hali ya kukata tamaa kule ndani yake. Ndio maana anapaza sauti na kusema, ole wangu mimi, maskini mimi, nani atakayeniokoa kutokana na mwili huu wa mauti?
However, Paul does not end with despair.
Lakini Paulo hakumalizia na kukata tamaa hivyo tu.
Immediately in Romans chapter 8, he begins to proclaim in verse 1, saying, "Therefore, there is now no condemnation for who are in Christ Jesus."
Mara hiyo hiyo kwenye sura ya 8 ya Warumi anaanza kutangaza vingine, kama vile kwenye mstari wa kwanza anasema, kwa hivyo hakuna hukumu ya adhabu juu ya wale walio katika Kristo Yesu.
Okay, now repeat after me.
Hebu rudia vile nitasema sasa.
Therefore, there is now no condemnation.
Therefore there is now no condemnation.
Therefore, there is now no condemnation
Therefore there is now no condemnation
for those who are in Christ Jesus.
for those who are in Christ Jesus.
Those who are in Christ Jesus.
For those who are in Christ Jesus.
And now verse 2, repeat, continually repeat to me.
Sasa mstari wa pili. Mstari wa pili, endelea vile nitasema sasa.
Because the law of the Spirit of life,
Because of law of the Spirit of life.
because the law of the Spirit of life
Because the law of the Spirit of life
has set me free.
has set me free.
Has set me free.
Has set me free.
Amen. This is a proclamation.
Na hilo ni tangazo.
When the devil attacks and accuses us, we must proclaim these words.
Wakati ibilisi atakushambulia na akushtaki, lazima utangaze maneno hayo.
The German reformer Martin Luther was once confined in the Wartburg Castle in the Wittenberg. Even today, on the wall of the room where he stayed, there remains a black ink stain.
Kuna mwana mapinduzi Mjerumani anaitwa Martin Luther. Mara moja alishaifungwa gerezani, alifungwa kwenye kasri ya Wartburg kule Wittenberg, na hata wa leo katika ukumbi ule kwenye ukuta bado kumebakia alama fulani ya wino nyeusi.
While imprisoned by the Roman Catholic authorities, Luther continued his Bible study and writings.
Hata kama alifungwa pale na wale wakubwa wa Katoliki ya Kiroma, bado huyu Luther akiwa pale ndani aliendelea kusoma Biblia na hata kuandika yale alisoma ndani ya Biblia.
One day, the devil appeared and tried to tempt him.
Siku moja ibilisi akatokezea na akajaribu kumshawishi.
The devil sneered and said, "Martin Luther, aren't you a sinner? Haven't you committed many sins since childhood? What can you do about it? You want to reform the church? Give up. You are not qualified."
Huyu ibilisi alimnyemelea na kisha akanong'ona maneno na kumwambia, wewe Martin Luther, si wewe pia ni mwenye dhambi? Hebu hesabu ni dhambi ngapi mingi sana umefanya tangu totoni. Sasa ni nini unataka kufanya? Ati unataka kubadilisha, kufanya mapinduzi ya kanisa? Achana nayo, hujafuzu bado.
Hearing the threat and insult of the devil, Martin Luther was troubled, frustrated, and even felt weak.
Wakati alisikia vitisho na matusi ya ibilisi, Martin Luther alisumbuka ndani ya moyo wake, akaanza kana kwamba anavunjika moyo na akahisi amepoteza nguvu.
However, God's word suddenly came to his heart, and he proclaimed it with faith. At that moment, he threw his inkwell toward the devil as if to drive it away.
Hata hivyo, kidogo kidogo tu kwa ghafla neno la Mungu likagonga gonga moyoni mwake na akatangaza neno lile kwa imani, na kidogo tu akatupa chombo chake cha wino kwa yule ibilisi kana kwamba ni ishara na kufukuza toka nje.
When Luther proclaimed God's word in faith, the devil fled. However, the ink bottle shattered against the wall, leaving a dark ink stain, which is said to still be visible on the wall today.
Wakati Luther alitangaza neno la Mungu kwa imani, ibilisi alitoroka akaenda zake. Hata hivyo, chombo chake cha wino ambacho alikuwa amebeba ilitapakaa ukutani na ikaacha alama ya wino nyeusi ambayo inasemekana hadi wa leo imebakia kwenye ukuta kama ushahidi.
The scripture Luther proclaimed at that moment was the same as what Apostle Paul proclaimed in Romans chapter 8, verse 1 to 2.
Na andiko ambalo Luther alitangaza wakati huo ni ile ile ambayo Mtume Paulo alitangaza kwenye Warumi sura ya 8 mstari wa kwanza na wa pili.
Okay, now let's proclaim it together.
Once again,
Hebu mara tena tuitangaze tena vile alitangaza.
preparing.
Uko tayari?
Okay. Therefore, there is now no condemnation
Therefore, there is now no condemnation
those who are in Christ Jesus,
for those who are in Christ Jesus,
because the law of the Spirit of life in Christ
because the law of the Spirit of life in Christ
has set you free
has set you free
from the law of sin and death.
from the law of sin and death.
Oh, amen.
Amen.
Amen, amen, amen. Okay, has set us free from the law of sin and death.
Imetuweka huru kutokana na sheria ya dhambi na mauti.
The power of a proclamation is beyond measure.
Umeona, kuwekwa huru kutokana na sheria ya dhambi hata na mauti. Basi kueleweshe, nguvu za matangazo ni kubwa, hazipimiki.
If I read Psalm chapter 57 written by David, it sounds like a joyful celebration, but in reality, that was not the case.
Ukasoma sura ya 57 ya kitabu cha Zaburi kilichoandikwa na Daudi, ukaisoma inakaa kana kwamba ni sherehe yenye furaha anatamka, lakini kwa uhalisia, kusema kweli, hali haikuwa hivyo.
When David wrote this psalm, he was hiding in a cave.
Wakati Daudi alikuwa anaandika aya hiyo ya Zaburi, alikuwa anajificha kwenye pango.
Why? Because King Saul was chasing him to kill him. Saul, the most powerful man in the land, was determined to hunt him down.
Kwa nini kujificha? Ni kwa sababu mfalme Sauli alikuwa anamkimbiza akitafuta kumuua. Na ukumbuke, jiweke katika hali hiyo. Huyu ni Sauli, mtu mwenye nguvu na mamlaka kubwa zaidi katika nchi hiyo, ako na azimio ya kumwinda na kumuua.
Imagine the despair and fear feeling for his life, hiding in a dark cave, knowing that an absolute ruler wanted him dead.
Basi jiweke katika viatu vyake, hali yake. Imagine ni wasiwasi aina gani utakuwa nayo na uoga na kubabaika ya kwamba unakimbia uokoe maisha yako ukijificha kwenye pango lenye giza totoro, na ukijua ya kwamba ni mtawala mkubwa kwenye taifa lote anatafuta sana kukuua akumalize.
That is why David cried out in Psalm chapter 57, verse 6, which says, "They spread a net for my feet. I was bowed down in distress."
Ndio maana Daudi akalia kwenye Zaburi 57 mstari wa 6 akisema, wameweka wavu ili kuninasa miguu, nimevunjika moyo.
When circumstances try to bring us down, we must not collapse under pressure.
Lakini wakati hali fulani inajaribu kutushusha chini, haifai tubomoke kutokana na mshuko ule.
Instead, at that moment, David proclaimed in Psalm chapter 57, verse 7, "My heart is steadfast. O God, my heart is steadfast. I will sing and give praise."
Na hiyo ndiyo maana katika wakati huo huo, kwa mstari ambao unafuata tu hivi, mstari wa 7, Daudi akatangaza na kusema, E Mungu, moyo wangu ni thabiti, moyo wangu ni thabiti, nitaimba, nitaimba kwa sauti nzuri.
This is a proclamation.
Na hiyo pekee ni tangazo.
To live a strong life of faith, we must proclaim.
Without proclamation, faith is incomplete.
Ndio kwamba uishi maisha ya imani, imani yenye nguvu, inabidi na lazima utangaze imani yako, kwa sababu pasipo matangazo imani yako haijakamilika na ni ovyo.
Even if this moment feels like a dark night, night will surely pass.
Ni kwa sababu hata kama kwa sasa inakaa kana kwamba ni usiku wa giza totoro, lakini unajua kwamba usiku hatimaye itapita.
Time never stands still. This situation will not last forever.
Na vile unajua wakati, masaa haisimami, kumaanisha hali ulioko kwa sasa haitakaa milele.
So instead of blaming others, shifting responsibility, or complaining against God, let us break this bad habit.
Kwa hivyo badala ya kulaumu wengine, badala ya kutoa wajibu kwa wengine, badala ya kunung'unika dhidi ya Mungu, situvunje tabia hii mbaya.
In times of hardship, do not complain. Proclaim God's word.
Kwa hivyo nyakati za magumu usinung'unike, badala ya manung'uniko tangaza neno la Mungu.
May you renew your strength and soar on wings like eagles, rising from the valley of failure and despair.
Basi naomba ya kwamba upate nguvu mpya. Utakapopata nguvu mpya, ruka juu kwa mbawa kama tai, na kisha uachane na bonde la matatizo na shida na kukata tamaa.
Amen.
Amen.
Thirdly, to become someone who finally rises while passing through the valley where the shadow of death looms, one must possess strong resilience.
Ya tatu ambayo itakuwezesha ufanyike mtu ambaye hatimaye utainuka juu hata kama unapitia kwenye bonde la kivuli ya mauti kinyemelea maisha yako, ni kwamba lazima umiliki ama ukuwe na ukakamavu mzito.
The decisive difference between success and failure in life lies in resilience and the ability to recover.
Tofauti kubwa ambayo itaamua kati ya kufanikiwa na kutofanikiwa katika maisha iko katika ile kuuliza, uko na ukakamavu, uko na uwezo wa kurejea hata kama uko chini.
Every human being has a weakness and makes mistakes. Having flaws and failures is what makes us human.
Kila binadamu ako na upungufu na udhaifu, na kila binadamu hufanya makosa. Na kwa sababu tuko na makosa, tuko na upungufu, hiyo ndio inatufanya tuitwe binadamu.
And that is why, while it is important to strive not to fail and struggle to avoid falling, what is even more important is having the strength and grace to recover quickly and rise again when we do stumble.
Ndio maana inakuwa ya muhimu, ndio binadamu ako na makosa na ako na shida na upungufu. Inakuwa ya muhimu kaze bidii sana usije ukafanya makosa ama upungufu ama kuanguka. Yaani ung'ang'ane kabisa uepukane na mapungufu na shida na kufanya makosa. Lakini zaidi ya hiyo, ya muhimu zaidi ni kwamba hata ukajipata uko na upungufu na makosa na shida, ya muhimu ni je, uko na nguvu na neema ya kurejea hata kama utaanguka kutokana na upungufu na makosa yako.
Today, the scripture verse 30 states that even young men grow weary and tired, and strong men will stumble and fall. But at that moment, we are told to wait upon the Lord.
Somo la leo mstari wa 30 inataja na kusema ya kwamba hata vijana huchoka na kuchoka kabisa, hata wenye nguvu hujikwaa na kuanguka. Lakini ya maana sana, wakati huo umeanguka, unaambiwa umngojee Bwana.
To wait upon the Lord means to long for Him. It is a posture of yearning and waiting until the very end.
Na pale kumngojea Bwana inamaanisha kumtamani yeye Bwana. Yaani ujiweke katika hali ya unatamani, unangoja sana hadi mwisho.
Imagine waiting for a bus. It seems like it's not coming, but why do we continue waiting? Because we know it will eventually arrive.
Ukitaka kuelewa, hebu tafakari unangojea basi, na hata kama inakaa kana kwamba haitakuja, lakini kwa nini huwa tunaendelea kungoja? Ni kwa sababu tunajua hata kama inakaa haikuji, lakini hatimaye itafika tu.
It may be delayed, but it is never completely absent. The bus will come, so we wait until it arrives.
Hata kama imechelewa, haimaanishi kwamba basi haipo, ipo na itakuja. Ndio maana tunaendelea kungoja hadi ikuje.
This is what it means to wait upon the Lord.
Sasa hiyo ndio inamaanisha kumngojea Bwana.
I pray that all of you who long for God's grace will also have the faith to wait upon Him.
Naomba, natumai ya kwamba nyinyi nyote ambao mnatamani neema ya Bwana mutapata imani ya kumngojea Bwana.
There is a saying that when Native Americans perform a rain dance, rain dance means the ritual for rain, it always rains.
Kuna msemo ambao unasema ya kwamba kila wakati watu wa Amerika wanapofanya mchezo wa densi ya mvua, kumaanisha ni kama ibada ya mvua, wanapofanya hiyo kila wakati mvua hunyesha.
It is not because they possess some mystical power to bring rain.
Na haimaanishi kwamba inakuwa vile kwa sababu ako na nguvu fulani za ajabu za kushusha mvua.
Then, why does it always rain when they perform a rain dance?
Sasa kama ni hivyo, kwa nini kila wakati hunyesha wakifanya densi hii ya mvua?
The answer is simple. They do not stop dancing until the rain comes.
Jibu ni rahisi. Hawa hawaachi kupiga densi hadi mvua itakapoanza kunyesha.
If they dance for rain and dance for it until it rains, it will always rain.
Ni kwa sababu wakipiga densi ndio mvua inyeshe, na kisha waendelee kupiga densi hadi mvua inyeshe, basi ni kumaanisha kila wakati mvua itanyesha.
Si ndio?
Amen.
Those who wait upon the Lord receive new strength, enhancing their spiritual resilience and restoration.
Hivyo hivyo basi ni kumaanisha wanaomngojea Bwana hadi mwisho watapata nguvu mpya, na kisha ukakamavu wao wa kiroho utaboreka na watapata urejesho wa kiroho.
Even young men grow weary and tired, and strong men stumble and fall. But those who wait upon the Lord will receive new strength. They will soar on wings like eagles, experiencing complete restoration, running without growing weary and walking without fainting.
Na mjue hata vijana wadogo huchoka, huanguka, hupoteza nguvu, hata wale wenye nguvu hujikwaa na kuanguka chini, lakini ni tofauti na wale wanaomngojea Bwana, kwa sababu hao watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai na watashuhudia urejesho mkamilifu, watakimbia bila kuchoka, watatembea bila kuzimia.
In Matthew chapter 2, we see that the wise men from the east who traveled a long distance following the star to worship baby Jesus made a critical mistake.
Kwenye sura ya pili ya kitabu cha Mathayo tunapata kuona wenye hekima kutoka mashariki, wale majusi waliosafiri safari ndefu wakifuata nyota ndio kwamba wafike kumwabudu mtoto Yesu, lakini kuna makosa moja kubwa waliweza kufanya.
They had followed the star faithfully all the way from the east to Judea. However, once they arrived in Judea, they stopped following the star and relied on their own reasoning, thinking, since he is born as a king, he must be in Jerusalem. So they went to Jerusalem instead of Bethlehem.
Hawa majusi walikuwa wakifuata nyota kwa imani tangu watoke mashariki wakielekea Yudea. Hata hivyo, walipofika Yudea wakaacha kufuata ile nyota na kutegemea mawazo yao na fikra zao wenyewe, wakijiambia kwa sababu huyu haikosi atazaliwa kama mfalme, na basi mfalme lazima azaliwe Yerusalemu, basi tuache kufuata nyota tuende tu Yerusalemu moja kwa moja. Ndio maana wakaenda Yerusalemu badala ya kwenda Bethlehemu.
There they asked, "Where is the one who has been born King of the Jews?"
Na walipofika Yerusalemu pale wakauliza watu, yuko wapi yeye aliyezaliwa kama mfalme wa Wayahudi?
Hearing this, King Herod was shocked. Another king besides me? And caused a great uproar, which eventually led to tragic massacre of many innocent babies under the age of 2.
Na walipouliza uliza hivyo, yuko wapi aliyezaliwa kama mfalme wa Wayahudi, wakiuliza uliza, habari hizi zikamfikia mfalme Herode na akashangaa, mfalme mwingine kando na mimi? Na hiyo pekee ikasababisha janga moja kubwa sana, ikasababisha hata watoto wachanga chini ya umri wa miaka 2 wakauawa kikatili.
Of course, the wise men did not intend for this tragedy to happen, but their mistake had serious consequences.
Unaona, bila shaka hawa majusi si kwamba ati walikusudia jambo kama ile lifanyike, lakini tazama, kwa sababu ya makosa yao ya kutumia akili zao na fikra zao ndio imeleta matokeo haya mabaya.
However, the wise men quickly corrected their course.
Lakini jambo mzuri na hawa majusi mara hiyo hiyo wakarekebisha mwelekeo wao.
They rediscovered the star, followed its guidance, arrived in Bethlehem, worshipped baby Jesus, and offered their gifts.
Ndio maana wakatafuta tena nyota, yule waliyemfuata yuko wapi, na kisha wakaendelea kufuata ile nyota, hatimaye wakafika Bethlehemu, wakamwabudu mtoto Yesu na wakatoa sadaka zao pale.
Their story ends in restoration and joy.
Na hadithi yao inakwisha kwa urejesho na furaha.
We are all weak and prone to mistake. At times, we may go down the wrong path or fall.
Ni vile vile sisi sote tuko wadhaifu na kuna urahisi, uwezekano mkubwa tufanye makosa kila mmoja wetu, na wakati mwingine utajipata umechukua barabara mbaya ama umeanguka.
But when that happens, may all of you have the same resilience as the wise men to recover quickly and return to the right path.
Lakini wakati hayo yote yanafanyika, naomba kila mmoja awe na ukakamavu ule ule ambao majusi walikuwa nayo, yani urejee kwa haraka na urudi kwenye barabara inayofaa.
Even if children in a family wander for a time, take a wrong path, or struggle through a difficult adolescence, if they have good parents who set the right example, their parents become a source of strength, helping them return to the right path.
Ni vile vile tuna hali yetu ya maisha.
Hata kama watoto ndani ya familia wamepotea kwa muda tu, wakachukua njia ambayo haifai kwa sababu ya kung'ang'ana na umri wao wa ujana na adole, lakini wakiwa na mzazi mzuri, wazazi wazuri ambao ni kielelezo kizuri kwao, wale wazazi watakuwa chanzo cha nguvu yao mpya na watawasaidia warudi katika njia na barabara inayofaa.
The same principle applies to faith.
Kanuni ile ile inatumika katika imani yetu.
Lord, we are weak. Lord, we are stumbled so easily. Today, once again, we make mistakes. We may fall again. But Lord, we desire to return. Grant us a spiritual resilience and restoration.
Ni kumaanisha katika imani yako, enda mbele za Bwana kila wakati ukimwambia, na Bwana tuko wadhaifu, Bwana tumejikwaa kwa urahisi sana tukaanguka, lakini leo hii mara tena tumefanya makosa tukaanguka, lakini wewe Bwana tunatamani utupe urejesho, tupe ukakamavu wa kiroho na urejesho wa kiroho.
Just as the wise men looked to the star and followed its guidance to find their way back, we must look to the Lord, the bright morning star, and quickly correct our course to walk in the right way.
Kama vile tu wale majusi walitazama tena ile nyota na wakafuata mwongozo wao na wakapata njia na wakaenda pahali walifaa kuenda, vile vile na sisi imetupasa tumtazame Bwana ambaye ndio nyota inayong'aa zaidi, na kwa haraka turekebishe barabara na njia zetu na tutembee kwa njia inayofaa.
Conclusion.
Hebu nitamatishe.
The God of Israel gave new strength to his people who were enduring an endless captivity, enabling them to rise from failure and soar on wings like eagles, overcoming all circumstances.
Mungu wa Israeli aliwapa Waisraeli nguvu mpya watu wake wale, na kisha wakavumilia kutekwa kwao mpaka mwisho, ikawawezesha wainuke juu tena kutoka kwa kuanguka, na wakapaa na kuruka kwa mbawa kama tai, na wakashinda hali zao zote.
I pray in the name of the Lord that all the members of the Men's Mission dedicating this service today and all believers hearing this message will receive a new strength, the strength to rise above any situation, to soar on wings like eagles, and to stand up from all failures and discouragement.
Naomba kwa jina la Bwana wetu ya kwamba washirika wote wa kikundi cha wazee ambao wanajitia wakfu katika ibada hii pamoja na waumini wote pahali popote ambao wanasikia ujumbe huu, mutapata nguvu mpya, nguvu ya kuinuka tena katika hali zozote zile, na mupae na muruke kwa mbawa kama tai, na musimame muachane na hali zenyu za fedheha na kukata tamaa. Amen.
Proverbs chapter 24 verse 16 says, "For though the righteous fall 7 times, they rise again, but the wicked stumble when calamity strikes."
Mithali 24 mstari wa 16 mara tena nasema, kwa maana mwenye haki huanguka mara saba akainuka tena, bali wasio haki hukwazwa na mabaya.
To become someone who finally rises, God has given us 3 key principles.
Ndio kwamba tufanyike watu ambao watainuka juu tena. Mungu ametupa vipengele vitatu.
First, when passing through the valley where the shadow of death looms, take it as an opportunity for self-reflection and examination.
Ya kwanza, wakati unapitia bonde la kivuli cha mauti kikinyemelea maisha yako, chukua hiyo kama fursa ya kujichunguza, kujipima na kujihakiki.
Second, to become someone who rises, The second step is to proclaim the realization you have received.
Na ya pili, ufanyike mtu ambaye atainuka juu tena ni utambuzi ambao umetambua. Vile umejitambua, itangaze.
Third, to become someone who rises, one must have a strong spiritual, emotional, and faith-driven resilience.
Na ya tatu ndio kwamba ufanyike mtu ambaye atainuka juu tena, lazima uwe na ukakamavu wa kiroho, wa kihisia na ukakamavu ambao unaendeshwa na imani peke yake.
The best wood does not come from the fast-growing trees. It comes from the trees that have endured fierce winds on the high, high mountains, those that have been tested and strengthened by the storm.
Mbao bora zaidi haitokani na mti ambao unakuwa kwa haraka sana kwa muda mfupi, hapana. Mbao bora zaidi hutokana na miti ambayo imechukua muda, miaka kukua, ikapitia upepo mkali kabisa kila wakati kule milimani, na upepo ule, dhoruba ile nzito imeipima, na kwa kuipima imeitia nguvu nzito.
In life, we may make mistakes, fail and fall. But what is the real problem?
Katika maisha tunaweza fanya makosa mengi, tuanguke, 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 lakini shida kubwa, shida haswa ni gani?
If we fall and do not get back up, we become ruined.
Shida kubwa ni ukaanguka na ukae tu pale chini, ukose kuamuka, utaharibika na utapotea.
Life does not end when we make mistakes or fail. It ends when we give up.
Maisha kusema makosa ya kwamba imetendeka ama upungufu uko nao haimaanishi ndio mwisho wa maisha. Maisha huisha wakati umekata tamaa, umechoka.
Those who do not know God may fall and remain fallen, but those who believe in God will rise again.
Watu ambao hawamwamini Mungu ni watu ambao wataanguka na wabaki tu wameanguka pale chini. Lakini sisi ambao tunamwamini Mungu, sisi tukianguka ni kuinuka juu tena.
Why? Why?
Kwa nini?
Because the Lord upholds them.
Ni kwa sababu Bwana ndiye anayetushikilia.
Psalm chapter 37 verse 24 says, though he may stumble, he will not fall, for the Lord upholds him with his hand.
Zaburi 37 mstari wa 24 inasema, ajapojikwaa hataanguka chini, maana Bwana humshika mkono na kumtegemeza.
To all the members of the men's mission dedicating this service, and to all the believers worshiping together today, may you become those who wait upon the Lord, receive new strength from God, rise from where you have fallen, and soar like eagles, overcoming failure and despair, and flying into the world of blessings and victory.
Basi kwa washirika wote, kikundi cha wazee mnaojitia wakfu pamoja na kila muumini katika ibada hii siku ya leo, naomba pamoja sisi sote tufanyike wale ambao tunamngojea Bwana, na kwa kumngojea Bwana tutapokea nguvu mpya kutoka kwake. Tutainuka juu hata kama tulianguka, tutapaa kwa mbawa kama tai, tutashinda vikwazo vyote na kukata tamaa, na tutaruka tufike kwenye ulimwengu wa baraka na ushindi.
I bless you in the name of the Lord.
Na wabariki katika jina la Bwana.
Okay, this concludes today's sermon.
Ndio tamati ya ujumbe wa leo.